Jina yangu naitwa mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba. Wale wanaonifahamu au wamewahi kunifuatilia kwa muda mrefu, mimi Mungu amenipa neema na karama kubwa sana ya unabii kwa mataifa mbalimbali, na nimekuwa nikitoa nabii kubwa za mataifa mbalimbali, si mara ya kwanza. Nakumbuka mwaka 2004 nikiwa Botswana, wakati naishi Botswana kwa miaka 5, Mungu alinionyesha kwamba niende nikamwambie alikuwa kipindi hicho rais wa Zambia Mwanawasa kwamba atakwenda kushinda uchaguzi wa 2006, lakini hata kama madarakani kwa muda mrefu atafariki, na aache marumbano na vurugu ambayo alikuwa ametengeneza kati yake na Kaunda juu ya kumwekea ubaya Chiluba alikuwa rais wa Zambia kabla yake, ambalo jambo ambalo nilifanya nikaweza kufika Zambia, nikaingia na bahati nzuri nikafika Ikulu, na nilipofika Ikulu kule niliweza kuwasiliana na mama mmoja anaitwa Nevis Mlunda ambaye alikuwa ni mshauri wa rais wa mambo ya dini, na yeye alinikaribisha ndani Ikulu. Baadaye, baada ya kumweleza ile taarifa ya kwamba Mungu amenionyesha kwamba Mwanawasa atashinda kesi, atashinda uchaguzi 2006, lakini atafariki, lakini kuna vitu ambavyo nitakiwa nimuombee kwa sababu there was a generation case within his body. Kulikuwa na roho ya kifo ya ukoo, ya familia, ya kurithi. Kwa hiyo ilihitaji niweke nimuombee kwa kuvunja ile spirit. Ilikuwa ni ngumu kidogo, na kidogo nipate matatizo pale State House, kwa maana ya kwamba ilikuwa niitiwe watu wa usalama nikamatwe, kwa sababu ni kwamba nilikuwa napeleka taarifa mbaya ya Ikulu na tayari nilikuwa ndani ya Ikulu ya Zambia. Kwa hiyo lakini baada ya muda kidogo Mungu akanisaidia, ikafika mahali ambako ikaonekana sasa lazima niandike barua nilete official, na waliniamuru kwamba nije Dar es Salaam niandike barua alafu niweze kuipeleka kwa balozi wa Zambia, ili sasa baada ya barua ile wataipeleka Ikulu. Nilifanya hivyo, nikaandika barua 2004, nikaandika barua nikapeleka ubalozi wa Zambia, na nikiwa pale kwa balozi aliniuliza kama kuna mtumishi mwingine wa Mungu anayenifahamu hata kwa kufanya reference kabla hawajapeleka ile barua Ikulu ya Zambia. Nikamtaja mchungaji mmoja anaitwa Deo Lubala ambaye ana kanisa anaitwa World Alive ambaye alikuwa hapo Sinza Mori. Na baada ya muda nilipoondoka, balozi alienda kwa Deo Lubala na walifanya naye conversation ya karibu mwezi saa nzima kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na mimi. Lakini barua aliipeleka. Cha kusikitisha kwamba sikupata nafasi ya kuweza kuitwa Ikulu kule Zambia, lakini Rais Mwanawasa. Watu wasiomjua Mwanawasa ni kati ya marais waliofanya kazi kubwa sana Zambia. Hata leo ukienda kwenye jiji la Zambia, ukienda mji kama wa Lusaka, Ndola na maeneo mengine, kuna historia inayoonyesha. Kuna ground kubwa kama Mlimani City, yale mashoppers makubwa kule yameandikwa Nevis Mwanawasa. Kuna historia kubwa sana, ameacha maki nyingi sana kwa sababu alileta maendeleo makubwa kwa Zambia. Lakini Mwanawasa alishinda uchaguzi, lakini Mwanawasa alifariki. Ndipo hapo Mungu akasema na mimi nimwambie niombee juu ya Michael Sata, wakati akiwa mpinzani wa nadhani chama cha PF. Na nilikuwa simjui, niko Tanzania, lakini Mungu ananionyesha maono makubwa, omba juu ya Michael Sata atakuwa rais wa Zambia. Unajua sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Nikaanza kuomba na baadaye kukawa na connection, nikaongea naye 2007, nikazungumza naye 2007, Michael Sata alifurahi, tukawa tunawasiliana. Lakini 2011 Michael Sata akawa rais wa Zambia na akawa ananialika mara kwa mara. Nadhani magazeti yaliandika na kulikuwa na historia nyingi sana ambazo zimeonyesha juu ya mimi kumwombea Mtanzania, kumtabiria rais wa Zambia. 2004 nilionyeshwa na Mungu, na ilikuwa ni kitu kigumu sana kwamba Jakaya Mrisho Kikwete atakuwa rais. Na kipindi hicho kwa watu wasiojua, ni kweli Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa ameshaonyesha, alishawahi kugombea nyuma na alikuwa na nafasi kubwa, lakini watu wengi wanaojua kipindi kile na siasa za Tanzania kwamba yule Salim Ahmed Salim alikuwa na nafasi kubwa zaidi kwa sababu ya sifa zake alizokuwa nazo, na licha ya sifa Mwalimu Nyerere mwenyewe alikuwa anamkubali sana. Kwa Kwa hiyo hata kipindi cha kampeni watu wanagundua kwamba aliweza kuleta nguvu kubwa sana, lakini nilionyeshwa, na ilikuwa kipindi mimi Mkristo, kuonyeshwa Muislamu kuwa rais ikaleta shida. Hata wachungaji watatu ndio share nao akasema haiwezekani, lakini Roho wa Mungu akanionyesha kwamba nenda kaongee naye. Nilikutana na Jakaya Mrisho Kikwete na nikamwombea na nikampa ile taarifa, na mtu aliyosababisha nirudi Tanzania alikuwa ni Jakaya Mrisho Kikwete. Mimi nilikuwa nimeshaamua kuhamia maisha yangu kabisa Botswana, lakini Jakaya Mrisho Kikwete 2005 kabla ya kampeni akaniambia, mchungaji wangu alinitumia message nikiwa Gaborone, akaniambia kwa nini Mungu akuonyeshe mimi ninakuwa rais na wewe unakaa mbali na mimi? Naomba tu urudi Tanzania ili uweze kuendelea kuniombea ili niweze kushinda. Na ndiko nikachukua uamuzi wa kurudi kutoka Tanzania, kutoka Botswana kuja Tanzania. Najaribu kutoa historia kwa wale wasionijua ili kuweza kuona namna gani mimi Mungu ananitumia kwenye nabii ambazo ni extraordinary, nabii ambazo sio za unique, ambazo sio za kawaida. Hivi karibuni Mungu alinionyesha tangu mwaka jana uchaguzi wa Malawi kwamba upinzani utashinda, na nilifanya maombi, lakini nikawa na effort ya kwenda kumwombea, lakini kutoa taarifa kukawa na ugumu kidogo. Lakini mwaka baada ya uchaguzi ule kuisha, nilipeka taarifa na wapinzani wakaenda mahakamani. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mwaka jana mwezi wa 5, rais aliapishwa Peter Mutharika kuwa rais wa Jamhuri ya Malawi, na wapinzani wakaenda mahakamani, na Mutharika aliapa kuwa rais. Mutharika aliunda serikali, aliunda mawaziri. Mutharika alikuwa ni ndio hata rais wetu na nadhani Dr. Magufuli aliwahi kutembelea Malawi. Alipokelewa kwa heshima zote na mizinga na kadhalika kama rais wa Republic of Malawi. Lakini nilitabiri na nilitembea kwenye mitandao sana, hata Malawi imetembea kwenye mitandao sana, japo watu waliignore kwamba upinzani wataishinda serikali mahakamani na uchaguzi utarudiwa, na mpinzani anaitwa Chakwera ndio atakayekuwa rais wa Malawi. Haikuwa rais, hata wengi sana walidharau. Mtu rais amekaa miezi 8, haijawahi kutokea, sio Afrika, duniani. Mahakama ya nchi ile ya Kenya ilikuwa kabla hajaapishwa Uhuru Kenyatta, lakini hii ni kwamba rais ameshaapa, ameshaunda serikali, vyombo vyote vya usalama pamoja na mahakama vinamtii, alafu anakwenda kushindwa mahakamani. Sio kitu kidogo. Nilitabiri, imetokea. Mahakama Kuu ya Malawi sio tu kufuta, imetoa maelekezo kwamba uchaguzi wa Malawi urudiwe, na sio tu kurudiwa, kuwe na mshindi azidi zaidi ya 50%. Na mahakamani, na Rais Mutharika aliyekuwa rais ambaye ametenguliwa alikwenda kwenye Court of Appeal kukataa, pamoja na tume ya uchaguzi ikasema haina fedha, lakini mahakama ya rufani ilitupilia mbali ikasema hiyo ndio demokrasia, gharama za demokrasia. Kwa hiyo sasa nataka kurudi Tanzania nyumbani. Unajua inakuwa ni vigumu mimi kumwomba Mungu nitoe unabii juu ya Tanzania, kwa sababu kwanza niko hapa Tanzania na siku zote nabii hapati heshima, lakini Mungu ameniletea taarifa. Nina vitu vingi sana nitakuwa navitoa kwa sehemu kwa sehemu, lakini hichi naona kitoe kwanza mapema, kwa sababu Mungu amenionyesha nitoe taarifa hii iwafikie watu wawili. Nilishangaa kwa nini Mungu amenionyesha kwa watu wawili. Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Magufuli, John Pombe Magufuli, pamoja na Warioba. Nina taarifa kutoka kwa Mungu kwenu ambaye Mungu amenipa niseme na nyie. Kwa kuwa sio rahisi kuwafikia, nimeamua kutumia njia hii taarifa ifike. Na taarifa ni kwamba Mungu amenionyesha kwamba uchaguzi katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano, katiba mpya katika nchi ya Tanzania itapatikana 2026. Ndio katiba mpya. Katiba mpya, na Warioba hautakufa, utakuwa hai. Sasa kama wewe utaendeleza hautaendeleza ni kitu kingine. Lakini katiba mpya Mungu alichoniambia, mimi mwenyewe nimeshangaa, kwa sababu si kwamba niliomba au niliuliza. Mungu ameniletea kanisa Tanzania katiba mpya. Kuna mahojiano katika ulimwengu wa roho, hamwezi kujua ni nini. Katika ulimwengu wa roho kuna mahojiano, unahojiana na Mungu. Yaani nafsi yako, roho yako inauliza maswali, unapata majibu. Sasa wakati namuuliza Mungu kwa nini, akaniambia anachofanya Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano, kuna mambo anayafanya hata yeye mwenyewe anakaa na tafakari, ili jambo nimefanyaje, nimepitaje, nimewezaje. Hayafanyi kwa akili yake. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu ndio anavyovifanya. Rais mwenyewe anakuwa yuko pembeni. Na ndio maana anasema, akanionyesha, akaniambia kuna watu, kulikuwa na chain ya ufisadi mkubwa katika ile taifa la Tanzania. Kwa hiyo katiba yoyote, sheria yoyote haitaweza kubadilisha, kwa sababu sheria, kunakuwa na sheria zile ndogo ndogo. Kwa mfano mtu ameiba trilioni 1 bilionea, ameiba bilioni labda 100, labda ni fisadi. Huyu mtu kwanza labda vyombo vile vya kisheria vimtafute. Haya, na huwezi kujua huyu mtu ana fedha, labda kwa mathalan nasema mfano, huyu mtu amepatikana mtu X kwamba ni amehujumu uchumi.
Bilioni 100 au trilioni 1. Kuna sheria tayari, katiba mpya tunayo, sheria ni kali, hata ya kumnyonga, hata ya kumfanya nini. Lakini kuna utaratibu, sio siku hiyo hiyo amekapatikana na siku hiyo anahukumiwa. Kesi lazima ziende mahakamani, lazima kuwe na ushahidi. Lakini kama ana uwezo wa rushwa, anaweza kaendelea kushusha rushwa kwenye zile wale watu wanaohusika. Kesho na kesho kutwa kesi inatupwa. Kesi inaonekana hii kesi haina ushahidi, miaka mitatu imeshatumika. Na ndio maana Kenya kuna katiba mpya, lakini bado wanalalamika, wanataka vitu vifanye nini. Lakini pia katiba mpya naonyeshwa sasa katika ulimwengu wa roho. Sio tu katiba inapatikana, zile sheria mama, zile sheria ambazo ni ndogo ndogo ambazo sasa zitasaidia kulinda rasilimali, zitawalinda Watanzania, zile ndogo ndogo zile Kenya wametumia miaka mitatu kutengeneza zile. Hebu niambie sasa leo katiba mpya uidai, itokee katiba mpya. Hizi sheria ndogo ndogo hizi, uchaguzi utakuwaje, tume ya uchaguzi itakuwaje, zitahesabiaje kura, za kiwango gani, kutakuwa na mgombea binafsi au hamna? Hiyo yote inatokea miaka mitatu ili iweze kukamilika. Ndio Mungu akaniambia kwamba uchaguzi na ni katiba mpya ya Tanzania. Haijalishi chama kilichoko madarakani kinataka, mimi nazungumza kama nabii. Haijalishi chama kilichoko madarakani kipindi hicho kinataka, hakitaki, 2026 Tanzania kutakuwa na mchakato wa katiba mpya. Haya ni Mwenyezi Mungu ameniletea na ndio ujumbe ambao nimeuleta afikie kwa Mheshimiwa Rais na kwa Warioba. Asanteni kwa kusikiliza. Mimi nafanya kwenye radio na vipindi vya radio, na pia sasa hivi ni mmiliki wa radio inaitwa Penuel FM.
Nini?
Na radio inaitwa Penuel FM.
Pendwa.
Penuel ni radio, Penuel radio mpya.
Pendwa. Ni ya kwako mwenyewe? Iko wapi?
Nitakuwa Marangu.
Iko Marangu Moshi.
Yes, ndio mpya lakini ndo naianzisha sasa.
Na umeanza huduma mwaka gani?
2099.
Na tangu umeanza huduma, je, umepata nafasi yoyote ya, yani haujapata eneo ambalo unakutana na waumini wako?
Mimi nafanya kwenye radio, mimi nafanya radio. Nafanya kwa mitandao huduma zangu. Nasafiri nchi mbalimbali. Mimi ni mwinjilisti, sio mchungaji. Nasafiri lakini napata unabii kwa ajili ya mataifa.
Wewe kama wewe unaabudu dhehebu gani?
Mimi kama mimi ni Pentecoste, kufanya huduma kwenye naitwa kwenye makanisa mbalimbali pia na nahubiri.